Tamko la kulaani mauaji ya watu watatu wa familia moja yaliyotokea Dodoma. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za mauaji ya watu watatu wa familia moja huko jijini Dodoma. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipokea, mauaji hayo yalitokea usiku wa kuamkia Jumatatu Septemba 16 mwaka 2024. Taarifa zinaeleza kwamba miili ya watu watatu ilipatikana kwenye nyumba moja ambapo mwenye nyumba alikutwa na majeraha na kupelekwa hospitali anakoendelea na matibabu. Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la matukio ya kikatili nchini, hususan ya mauaji, watu kupotea na kutekwa. Matukio haya yanaongeza hofu kubwa kwa wananchi, kwani yanatishia usalama wao na jamii nzima. Ongezeko la matukio haya pia kwa sehemu yanaashiria udhaifu wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kuna kuwepo na ulinzi thabiti wa raia na mali zao. Kufuatia mauaji hayo na matukio haya ya kutisha, LHRC inatoa wito ufuatao. Moja, mamlaka husika hususan vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza kwa kina tukio hili ili kubaini chanzo cha mauaji haya na kuhakikisha wahusika wanakamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Pili, vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi kwa raia kwa kuchukua hatua za haraka na madhubuti pindi matukio yanapotolewa taarifa ili kupunguza hali ya wananchi kuchukua sheria mkononi mwao na kuhakikisha raia wanalindwa na wanaishi kwa amani na usalama. Tatu, jamii nzima kuheshimu sheria na kuepuka kujichukulia sheria mkononi badala ya kulipa visasi na kufanya matukio ya kikatili. Watafute suluhu za kisheria katika kutatua migogoro, pia kutoa taarifa kwa vyombo husika kuhusu matukio kama haya. Kujichukulia sheria mkononi ni kuzidisha tatizo na kuhatarisha amani katika nchi. Nne, vyombo vya dini na vya jamii kuendelea kuhubiri amani. Tunawasihi viongozi wa dini na wale wa jamii waendelee kuhamasisha umuhimu wa amani, kutii sheria na kuzuia vitendo vya ukatili na kujichukulia sheria mkononi, kwani vinakwenda kinyume na maadili ya jamii zetu, misingi ya imani za dini na ni kinyume na sheria. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kinasisitiza umuhimu wa kuendeleza utulivu, haki na usalama wa raia kwa kushirikiana na vyombo vya dola na kuheshimu misingi ya haki za binadamu. Imetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kuenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.